Hapa duniani Mungu ako na mambo mawili, anashughulika na watu wawili. Wakati wewe unashughulika na umati wa watu, Mungu anashughulika na watu wawili, Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Hiyo ndio shughuli ya Mungu ndani ya dunia hii. Amen. Na kama Mungu anaona watu, haoni umati, haoni mabilioni ya watu tuko nao hapa duniani. Anaangalia watu wote mabilioni kwa macho ya watu wawili, Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Kama uko kwa Adamu gani kati ya hawa wawili? Ikiwa Mungu ataniona, aidha anione kwa Adamu wa kale au kwa Adamu wa pili. It's so simple. Hallelujah. Kama tungeielewa. Na hiyo itatusaidia kutoshughulika na mambo mengi na kuseti mawazo yetu kwa akili na mpangilio wa Mungu. Amen. Sisi wachungaji tumepata funza nzuri sana kuitwa waangalizi wa watu wa Mungu. Ni vibaya sana tukiitwa waangalizi wa watu wa Mungu, sisi ndio tunawafeed, tunawapa chakula wanachokihitaji, na tunakosa kuangalia chakula tunachowapa ni cha aina gani. Tumekuwa tukitembea na kipindi hiki na tuliuliza ni sauti gani tutatii, ni ya watu au ni ya Mungu? Mungu amekuita mchungaji uwalishe kondoo zake. Unawalisha na nini? Na neno lake. Na hatuwalishi na vile watu wanataka na vile wanasema, na hata hatuwalishi na vile unafikiria au vile unataka. Hiyo ili iwezekane, lazima tuingie kwa neno na tukubalie Mungu aweze kutupa nuru katika neno. Hebu tukiwa pamoja tumulike sura ya watu hawa wawili ambao ndio darubini anayoitumia Mungu kuangalia watu wake. Tutaangalia Adamu na tuangalie Kristo. Maana hawa ndio wanadamu wawili Mungu anajua. Uzao uliojaa ndani ya dunia hii, baba yao ni Adamu, wa damu ya damu hii. Sasa Mungu akitaka kuangalia watu hawa anaangaliaga Adamu. Katika kanisa, Adamu wa pili. Mungu akitaka kuangalia watu hawa anaangalia Adamu wa pili. Kwa hivyo macho ya Mungu haiangalii vile tunataka, anaangalia vile anataka. Hebu sasa tuone vile Mungu anaonanga hawa Adamu wawili. Adamu wa kwanza, yeye ndiye alikuwa kichwa ya creation, ya maumbile ya kwanza. Aliposema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akamuumba. Huyu mtu tena akaanguka na akazaa uzao wake wote akiwa yeye ndiye kiongozi wa first creation ya Mungu. Kristo anaongoza new creation. Maana katika Biblia tunaona kuna maumbile ya kwanza na tunaona kuna maumbile ya mapya. Old creation and the new creation. First Adam heads the first creation. Second Adam heads the new creation. Mwanzo 1:26 nitawasomea, nitaenda nikiitaja. Inatuonesha Adamu ndiye kichwa cha maumbile ya kwanza. Wakorintho wa kwanza 5:17 inatuonesha Kristo ndiyo kichwa na kiongozi wa new creation. Adamu wa kwanza alifanya dhambi. Warumi 5 mstari wa 12 mpaka 21. Adamu wa pili hakufanya dhambi. Petro wa kwanza 2 mstari wa 22. Adamu wa kwanza alifanya watu wote waliozaliwa na yeye kufanyika wenye dhambi. Warumi 5 mstari wa 15. Adamu wa pili amefanya wale wote wamemwamini kuwa wenye haki. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21, Warumi 5 mstari wa 19 na Waibrania 10 mstari wa 14 mpaka 15 na Petro wa kwanza 2 mstari wa 25. Amefanya wale wamekuja kwake, Adamu wa pili, kuwa wenye haki. Kuwa wenye haki ni kwamba hawana hatia. Adamu wa kwanza aliwafanya wote kuwa na hatia. Adamu wa kwanza alikuwa kiumbe kilicho hai. Adamu wa pili ni roho ambaye hufanya watu kuwa na uhai. Adamu wa kwanza alikuwa wa dunia hii, wa udongo. Adamu wa pili ni wa mbinguni. Adamu wa kwanza alileta kifo. Adamu wa pili ameleta uzima. Adamu wa kwanza aliweka asili ya kifo kwa uzao wake wote. Adamu wa pili anaweka asili isiyo na dhambi, ndio inaitwa mbegu isiyoharibika, kwa wale wote ambao ni uzao wake. Adamu wa kwanza alileta hukumu, Warumi 5:16. Adamu wa pili aliondoa watu waliomwamini wote kutoka kwa hukumu. Na ndio Biblia inasema hakuna hukumu tena kwa wale wote waaminio. Adamu wa kwanza alikwaza Mungu, alimkosea Mungu. Kiingereza inasema he offended God. Warumi 5:15, 17 na 18. Adamu wa pili alifurahisha Mungu. Warumi 5:18, Mathayo 3 mstari wa 17 na Petro wa kwanza 1:17. Adamu wa pili alifurahisha Mungu. Adamu wa kwanza alipoteza neema yake kwa Mungu. Adamu wa pili alikuja kurejesha neema ya watu na Mungu. Adamu wa kwanza alileta kifo ambacho kilitawala kutoka kwa Adamu mpaka kwa uzao wake wote. Adamu wa pili ameleta uzima unaotawala, akitawala pamoja na wao waamini katika uzima huo. Adamu wa kwanza alifanya dhambi iwe imetenda kazi baya sana. Adamu wa pili amefanya neema itende kazi nzuri zaidi. Na kwa sababu hiyo Wakristo wote wana haki ya kufurahi ya kwamba wako huru na wako huru kweli kweli.